Jue nimekaa nimetafakari, kuna kitu leo nataka sema niseme na baadhi ya watu. Kuna watu unajua wa ajabu sana. Yaani kuna mtu umejipa kazi ambayo hata si yako, umejipa kibali ambacho si chako, umejivalisha joo ambalo sio lako. Kuna mtu uko bize kuhakikisha paka mtu fulani nimshushe, yaani mtu fulani anijue mimi ni nani, mtu fulani mpaka aporomoke, mtu fulani mpaka ashuke, yani ateketee, ndio yako ifanye tu. Lakini umejisahau kitu kimoja tu. Kipindi unapambana unatumia nguvu ya watu, unatumia nguvu ya nafasi, unatumia nguvu ya heshima yako au ya ukubwa wako, ili mradi tu umpromoshe mtu ambaye mjui Mungu aliyempandisha mwenyewe amempa kibali cha muda gani kuwa hapo alipo. Yaani unasumbuka, unakeleka kumwona mwanadamu mwenzio anapambana, mwanadamu mwenzio anakuwa mtu mbele za watu. Yaani wewe unakaa unajidodo linakuchukucha kama jipu uchungu, au kama vile umepata ushuzi ambao umejamba mbele ya wakwe zako. Ili mradi tu fulani mtu ashuke, ili mradi mtu fulani tu. Kwa nini anakuwa mtu fulani? Nikwambie tu, kibali alichopewa huyo mtu na Mungu wewe unakijua. Wewe unajua Mungu amempa agano gani huyo mtu mpaka amekuwa hapo alipo. Mimi leo nataka niwaambie, mnaumizwa sana na maisha ya watu, mnaumizwa sana na mafanikio ya mtu. Nikwambie tu, hebu calm down, calm down. Mwanadamu, mbingu zikikutambulisha hakuna wa kukushusha, never. Ungana muwe 10, muwe 20, muwe 50, muwe 100, lakini Mwenyezi Mungu akishasema wewe fulani nenda, wewe mwenzangu mimi hapana, utajisumbua. Mwisho wa siku utatembea utaota matende, utatembea visigino ndugu yangu vitakatika kama afkeke 50, kwa sababu huna kibali hiko cha kumshusha mwanadamu. Kwa hiyo chuki zako zisizokuwa na msingi, chuki zako ambazo unajumlisha kila mtu kwa chuki zako binafsi, unataka kila mtu huyo mtu amchukie, kakae chini, jifanyie tathmini. Mashindano unayoshindana nayo, mashindano unayoshindana naye, ushindani na wewe mwanadamu, unashindana na Mungu alimfanya awe hapo. Kwa hiyo haya mashindano yako ipo siku yatakugharimu, na yakikugharimu hasara zake ni kubwa sana ndugu yangu. Utatafuta ardhi ujichimbie. Kwa sababu leo hii nikwambie tu ndugu yangu, usimwone mtu, usichukizwe na maisha ya mtu, usichukizwe na mtu jinsi anapojipambania. Ujue ni Mungu alifanya kumwekea kibali hiko, sio wewe. Hakuna mwanadamu ambaye ana mamlaka ya kuweza kumpandisha mtu. Maana kuna binadamu napenda kujipaga nafasi ya Mwenyezi Mungu. Usisubutu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpandisha mtu, anayeweza kufanya huyu mtu asogee awe mtu fulani. Never. Kila jambo linabarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na shufaa zake. We nani, who are you? We nani, who are you? Mwenye shepu kama vile bendi ya shule. Unakaa unasema fulani bila mimi asingekuwa pale. We nani? Naye na wewe alikusaidia nani mpaka umekuwa hapo? Kuna waja mnapigana na watu pasina kujua mnapigana na Mungu, ndio maana neema zenu hazikaribii. Na niwaambie tu watu wa namna hii, mnakuta unafanya biashara nyingi, unakuta unafanya kila kitu unakifanya, lakini unachokipata hakionekani, kwa sababu ndani kwako kuna kitu kinakuchukucha kwenye nafsi. Upendi maendeleo ya wenzio, upendi neema ya wenzio itaware, unapenda kila siku wewe. We nani? Shangazi wa Kigamboni? We nani? Kwa hiyo leo naomba niwaambie watu Jumapili ya leo, watu ambao wenye tabia hizi, angalieni sana. Kipindi unapambana kumshusha mtu, kipindi unapambana kumtafutia mtu upinzani, hakikisha kwamba jua upigani na huyo mtu, unapigana na Mungu aliyemfanya huyo mtu awe hapo. Unapigana na Mungu aliyemfanya huyo mtu awe hapo, kwa sababu hata huyo mtu hakujipandisha au hakuwa hapo kwa namna yake. Ni kibali cha Mungu kilichotaka kumtambulisha kwa mataifa, kwa wilaya, kwa mkoa, kwa kata na tarafa, sio wewe. Kwa hiyo punguza kidogo huo muda unaotumia kumshusha mtu, bora ujichole hina na maua ya Kisudani. Mungu akishasema nenda, hakuna mwanadamu kuambia kwamba rudi. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Angalia chuki zilivyokutawala, kila unachokifanya neema una. Angalia chuki hii inakupa hasara tu za chuki zako, chuki za kushindana na mtu ambaye hashindani na wewe, mtu ambaye hapotezi muda wa kukuongelea wewe, lakini wewe kutwa unatamani, unamchekea mtu usoni, kumbe moyoni unasema natamani hata kumuua huyu, lakini uwezo huo huna. Handudu handada. Kwa hiyo nikwambie tu na niwaambieni kama mko wengi. Kama uko peke yako basi ujumbe ukufikie. Lakini kama mko wengi niwaambieni tu, hakikisheni doria yenu mnaoifanya basi imedhaminiwa. Kwa sababu unaweza kuifanya doria yako ya kumshusha mtu, kumbe mwenzio hana hata habari. Huyu ni Mungu. Wakati Ukifika umefika. Kwa hiyo kuwa mpole kidogo, kuwa mpole, usiumizwe na mwenzio, usiumizwe na mwenzio. Tena Mwenyezi Mungu hapo kwa ajabu, wewe amekupa heri nyingi, lakini unaumizwa na heri ya mwenzio ndogo tu. Ndio maana kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unachokifanya hakikupi mashiko, kila unachokifanya huoni faida yake, kwa sababu una jidodo linakuchukucha. Sio huyo ulimuona hapo, wala sio unamuona hapo unamchukia ukajua ni yeye, ni Mungu. Kwa hiyo kipindi unapambana, hakikisha kwamba uangalie unapambana nani, jifanyie tathmini. Kumbe unaweza kupambana na Mungu ukajikosesha baraka zako zote, kwa sababu huyu aliye hapo si baraka yake, si kwa mapenzi yake, mapenzi ya God. Haya, una namba ya God, umpigie ili umwambie fulani mshushe aporomoke hapo, maana ananikela, analinga sana, aifanyie ndo the best. We nani? We nani kitumbua, subiria mchele na nazi ukablendiwe. Lenu hili hapo. Unapigana na Mungu aliyemfanya mtu awe hapo, kwa sababu hata huyo mtu hakujipandisha au hakuwa hapo kwa namna yake. Ni kibali cha Mungu kilichotaka kumtambulisha kwa mataifa, kwa wilaya, kwa mkoa, kwa kata na tarafa, sio wewe. Kwa hiyo punguza kidogo huo muda unaotumia kumshusha mtu, bora ujichole hina na maua ya Kisudani. Mungu akishasema nenda, hakuna mwanadamu kuambia kwamba rudi. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Angalia chuki zilivyokutawala, kila unachokifanya neema una. Angalia chuki hii inakupa hasara tu za chuki zako, chuki za kushindana na mtu ambaye hashindani na wewe, mtu ambaye hapotezi muda kukuongelea wewe, lakini wewe kutu unatamani, unamchekea mtu usoni, kumbe moyoni unasema natamani hata kumuua huyu, lakini uwezo huo huna. Handudu handada. Kwa hiyo nikwambie tu na niwaambieni kama mko wengi. Kama uko peke yako basi ujumbe ukufikie, lakini kama mko wengi niwaambieni tu, hakikisheni doria yenu mnaoifanya basi imedhaminiwa, kwa sababu unaweza kuifanya doria yako ya kumshusha mtu, kumbe mwenzio hana hata habari. Huyu ni Mungu. Wakati ukifika umefika. Kwa hiyo kuwa mpole kidogo, kuwa mpole, usiumizwe na mwenzio, usiumizwe na mwenzio. Tena Mwenyezi Mungu hapo kwa ajabu, wewe amekupa heri nyingi, lakini unaumizwa na heri ya mwenzio ndogo tu. Ndio maana kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unachokifanya hakikupi mashiko, kila unachokifanya huoni faida yake, kwa sababu una jidodo linakuchukucha. Sio huyo ulimuona hapo, wala sio unamuona hapo unamchukia ukajua ni yeye, ni Mungu. Kwa hiyo kipindi unapambana, hakikisha kwamba uangalie unapambana nani, jifanyie tathmini. Kumbe unaweza kupambana na Mungu ukajikosesha baraka zako zote, kwa sababu huyu aliye hapo si baraka yake, si kwa mapenzi yake, mapenzi ya God. Haya, una namba ya God, umpigie ili umwambie fulani mshushe aporomoke hapo, maana ananikela, analinga sana, aifanyie ndo the best. We nani? We nani kitumbua, subiria mchele na nazi ukablendiwe. Lenu hili. Ujue nimekaa nimetafakari, kuna kitu leo nataka sema niseme na baadhi ya watu. Kuna watu unajua wa ajabu sana. Yaani kuna mtu umejipa kazi ambayo hata si yako, umejipa kibali ambacho si chako, umejivalisha joo ambalo sio lako. Kuna mtu uko bize kuhakikisha paka mtu fulani nimshushe, yaani mtu fulani anijue mimi ni nani, mtu fulani paka aporomoke, mtu fulani mpaka ashuke, yani ateketee, ndio yako ifanye tu. Lakini umejisahau kitu kimoja tu. Kipindi unapambana unatumia nguvu ya watu, unatumia nguvu ya nafasi, unatumia nguvu ya heshima yako au ya ukubwa wako, ili mradi tu umpromoshe mtu ambaye mjui Mungu aliyempandisha mwenyewe amempa kibali cha muda gani kuwa hapo alipo. Yaani unasumbuka, unakeleka kumwona mwanadamu mwenzio anapambana, mwanadamu mwenzio anakuwa mtu mbele za watu. Yaani wewe unakaa unajidodo linakuchukucha kama jipu uchungu, au kama vile umepata ushuzi ambao umejamba mbele ya wakwe zako, ili mradi tu fulani mtu ashuke, ili mradi mtu fulani tu. Kwa nini anakuwa mtu fulani? Nikwambie tu, kibali alichopewa huyo mtu na Mungu wewe unakijua. Wewe unajua Mungu amempa agano gani huyo mtu mpaka amekuwa hapo alipo. Mimi leo nataka niwaambie, mnaumizwa sana na maisha ya watu, mnaumizwa sana na mafanikio ya mtu. Nikwambie tu, hebu calm down, calm down. Mwanadamu, mbingu zikikutambulisha hakuna wa kukushusha, never. Ungana, muwe 10, muwe 20, muwe 50, muwe 100, lakini Mwenyezi Mungu akishasema wewe fulani nenda, wewe mwenzangu mimi hapana. Utajisumbua, mwisho wa siku utatembea utaota matende. Utatembea visigino ndugu yangu vitakatika kama afkeke 50, kwa sababu huna kibali hiko cha kumshusha mwanadamu.
Kwa hiyo chuki zako zisizokuwa na msingi, chuki zako ambazo